Mimi kwa jina naitwa Bwana Bayo Banga.
Okay. Mkazi wa
Kazi wa Gendabi.
Hem, tuambie haya mawe mengi hapa yalikuwepo haya mawe?
Hayakuwepo.
Okay.
Yaliletwa kutoka milimani.
Palikuwaje hapa kabla ya hii?
Yaani hapa kulikuwa ni makazi ya watu.
Okay.
Maeneo haya yalikuwa watu wanaishi maeneo haya, hakuna jiwe lolote.
Hilo jiwe nyuma yako hilo. Vipi lililetwa kutoka mlimani ile?
Hii ililetwa kutoka kule juu milimani. Wakati inaletwa yenyewe linaviringishwa.
Okay. Kulikuwa kuna nyumba za watu hapo jiwe lilipo?
Hapa yani hapa ilikuwa barabara. Hapa ilikuwa barabara.
Nyumba za watu zilikuwa pande upi? Tembea tu na nionyeshe.
Yaani nyumba ya watu ilikuwa, kwanza nianze upande wa huu. Hapa ilikuwa kanisa la Teji. Hapa. Sawa?
Ndio hilo. Okay.
Hapa ilikuwa kanisa la Teji na nyumba za watu ilikuwa kwa ukanda huu. Naona vipande vya bati mahali iliko.
Okay. Kwa hapa ni barabara, nyumba ni huku pembeni.
Nyumba ni huku pembeni.
Hiyo siku hali ilikuwaje? Mvua zilinyesha?
Mvua ilinyesha kutoka jioni na usiku ikawa mvua yani kidogo kidogo ilikuwa inanyesha. Kwenye muda wa saa 8 tukawa tunasikia mgurumo kule milimani.
Jembe jembe.
Ikaja saa 11 kufikia saa karibu saa 12 kasoro ndio ikaingia kijijini.
Wewe ubaki salama na familia.
Mimi nimebaki salama.
Nyinyi mko upande upi?
Mimi niko upande wa huku.
Aha. Kwa madhara yakuwa makubwa.
Mimi kwangu hakuna madhara isipokuwa ni nyumba ya kaka yangu imechukuliwa, ndio mahali tukio imeanza. Nyumba ya kaka yangu haswa.
Ni huko juu?
Ni kule juu.
Kiasi sana. Kwa mawe yametoka huko juu na kuna nyumba za watu imepita juu ya mawe, mawe yamepita.
Yaani nyumba ile imechukuliwa hivyo, wamekufa watu kama 9 hivi.
Kwa huko juu.
Kwa nyumba ya mtu mmoja watu 9. Kabaki mzee na kijana. Kijana alilala jirani na sasa hivi mzee yuko hospitali.
Kwa hiyo huku watu wanaendelea kuishi.
Watu wanaendelea kuishi sasa pembezoni.
Ni Gendabi pia huko juu? Aha.
Yaani kote mpaka unaona milimani sasa ni Gendabi yote.
Okay. Poleni sana.
Asante.